Hasani Dalali. Yeye ana maamuzi Dr. Mo.
Achukulie kama utani vile vibao.
Dr. Mo ana maamuzi. Machungu anajua yeye aliyomkuta ile habari. Kwa hiyo yeye atakuwa na maamuzi. Lakini binafsi nichukue nafasi hii nimpe pole sana Dr. Mo, lakini pia niendelee kumuomba kwa na moyo wa subira, lakini kimsingi maamuzi anayo yeye mwenyewe.
Kuna kipindi ulikuwa unazungumzia ishu ya uwanja, nadhani tuliwahi kuzungumza pamoja. Kuna wakati timu yetu ya taifa ilikuwa kama kwenye ikawa inaibuka hapa minong'ono kwamba timu ikisha kuna uwanja wa Mkapa ipate matokeo na nini. Nikawasikia mashabiki wa Yanga pia wanazungumzia huenda uwanja wa Mkapa kwao utakuwa na shida kwa sababu michezo yao mingi ya nyumbani hawapati matokeo.
Sheikh, kifo hakikosi sababu. Kifo hakikosi sababu. TP Mazembe kafungiwa wapi na Yanga?
Yeah, Benjamin Mkapa.
Kifo hakikosi sababu, achana wewe mfamaji ashikutapatapa. Gusa achia kwa Mkapa kwa hili, tusubiriane KMC.
Gusa chia
Gusa achia kwa Mkapa kwa heri.
twende.
Tukutane wapi? Sasa hivi Yanga pale uwanja wa Taifa wakipita vile kama vile labda konda wa daladala au abiria, turuhusiwi kucheza mashindano ya kimataifa, tunaruhusiwa sisi tu hamba. Tumebaki wanaume tukutumia ule uwanja.
Ndio kituo hicho.
Wavulana tusubirini KMC.
Wanasema Kisugu uliwaombea mabaya, uliambia Young Africans afuzu kabisa kwenda hatua robo finali.
Ni kweli niliombea mabaya na mimi mtu wa Mungu, dua yangu Mungu lazima ikubali. Kwa hiyo Mungu ameendelea kulikubali dua langu. Kwa hiyo ujue kwamba nipoongea na Kisugu na kwenda kuongea na mtu wa Mungu. Mtu ambaye atakaliomba dua kwa Mungu anakubalika. Niliomba mapema watani wangu wasipate nafasi ya kwenda kushiriki robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Inshallah Mwenyezi Mungu amekwenda ameipokea. Mwenyezi Mungu ametenda.
Wanasema wana bahati, wangefuzu Kisugu ungepigwa bakola.
Kwenye mpira bahati hamna. Kwenye mpira kuna kujua kama dereva wa baskeli. Akijua amejua. Kuna timu inajua mwaka wa 7 inashiriki robo finali katika mashindano yanayoandaliwa shirikisho la soka barani Afrika.
Kisugu alikuwa anazungumza kwamba ulikuwa una hofu kubwa kama goli lingepatikana dakika za
Sikuwa na hofu kwa sababu sikuwa nabahatisha. Nilichokuwa nazungumzia nilikuwa namaanisha. Nilizungumza hapo awali, nafikiri mwandishi umesahau, umechelewa kuja. Nilisema mimi nilifanya analysis katika haya mashindano na nilitambua uwezo wa Yanga kwamba hawezi kupita katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na hata hivyo Yanga kupata pointi 8, steli na pongezi iende kwa management ya Yanga. Kuna mechi nyingine hazikuamuliwa katika dakika 90, zimeamuliwa kidiplomasia.
Kwa nini Kisugu?
Watu wamevunja vidole, wamekwenda kupiga magoti, mzee samani samani na sisi twende, ache kodi kubwa hiyo.
Kisugu, wakati mchezo ulikuwa ukiendelea, rais wa klabu yao hakuwepo uwanjani ndani ya dakika 45. Lakini zilipofika dakika 45 za pili akaonekana ndo anaingia uwanjani, lakini kuna picha zingine za mrejeo zilimuonesha alikuwa Dodoma. Pengine labda hii unapokwenda kucheza mchezo mkubwa, kiongozi wako mkubwa anakuwepo hayuko uwanjani, hii inatoa taswira ya namna gani?
Kiongozi hachezi. Jukumu la kiongozi ni kuiandaa timu nje ya uwanja. Mimi naamini rais wao alikuwa amefanya kila ambacho kinastahili kufanywa nje ya uwanja. Kilichobaki Saidi na jopo la wachezaji kwenda kukamilisha na kuweza kuipatia Yanga nini? Ushindi.
Saidi Lamo.
Saidi amechemka. Na moja Saidi baada ya kuchemka Saidi anakwenda kumdhalilisha rais aliyemleta, anamwambia umenileta kwenye ligi dhaifu. Na cha ajabu naye mwenyewe Saidi anaonyesha udhaifu, anakwenda kusaini contract katika ligi ambayo anajua ligi dhaifu. Kwa hiyo dhaifu jumlisha dhaifu sawa sawa.
Kwa unataka kusema hesabu za calculator zilifeli?
Brother, dhaifu jumlisha dhaifu sawa sawa.
Jibu wewe.
Kisugu, kwa mtazamo wako, labda kuna kipindi niliweko tumai kusikia baadhi ya timu zilikuwa zinakuja ndani ya klabu ya Yanga kujifunza namna timu inavyoendesha. Hii ni baada ya wao kufika fainali ya kombe la shirikisho, wakafika na robo fainali ya ligi ya mabingwa kwa mtawalia, manake fainali shirikisho, robo fainali. Tuliona timu zinakuja kujifunza namna.
Sio tuliona, uliona TP Mazembe imekuja kufanyaje? Kujifunza. Na kweli imejifunza katika ligi. Nani mtu wa mwisho?
TP Mazembe.
Kwa hiyo kuna kitu amekuja kujifunza
Kuna kitu Mazembe amekuja kujifunza
na ndicho amekivuna msimu
na ndicho ambacho amekivuna. Mazembe amekuja kujifunza kwa nani?
kwa Young Africans.
Yanga hajacheza robo hata mara tatu mfululizo, anakuja kujifunza. Matokeo yake alichojifunza Mazembe no wangapi kwenye ligi? Kwenye kundi lao.
Wa mwisho
Ni kweli Yanga wa Mazembe alikuja kujifunza kwa Yanga.
Wa mwisho.
Utakachokipanda shekhe ndicho utakachokivuna.
Kisugu, kwa situation kama hii sasa, baada ya kuyaga mashindano mwenzako anaendelea afu ni mtani wako, nyinyi mliwahi kuipitia hii. Mashabiki wa Yanga kwa sasa wanapaswa wafanye nini, kwa sababu wao wamewahi kuyaisha ya maisha?
Kwanza mashabiki wa Yanga
Wanachopaswa kukifanya kwa sasa.
Kwanza wakubaliana na matokeo. Lakini cha pili, waamini katika mioyo yao hawana timu ambayo inaweza kupambana katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Waamini kwamba hawana timu.
Hawana.
Igusa achia.
Yuko rafiki yangu mmoja nimemsahau jina lake. Aliwahi kusema, aliwaambia Dar es Salaam Young Africans wenzangu na washauri, mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika, tuwaachie wanaume wacheze, sisi ametushinda.
Muachie.
Wao wamewashinda. Na mnukuu alisema, brother, nimesema awali mashindano ya klabu bingwa yanachezwa na wanaume. Wewe mvulana ukiwa maisha asubuhi, mama chapati ngapi? Asubuhi tunakula nini? Huwezi kwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ukafika robo.
Kisugu.
2 billion point 2 brother unaiacha katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. 2 billion point 2.
Lakini
Are you serious? Wachezaji wangefaidika, timu ingefaidika, serikali ingefaidika.
Sio wameokota lakini kidogo hatua ya makundi.
Kuna kuokota kikubwa na kidogo, kipi kizuri zaidi?
Kikubwa.
Lakini mashabiki wa Young Africans walikuwa wakizungumza kwamba light kama mchezo wao aliocheza ule angekuwa ni Simba, angetumia vizuri nafasi na
Light inakuja ushakosa. Light inakuja wakati
ushakosa.
Shago.
ushakosa. Wao walitangazia jamii wanakwenda kukifyeka kichaka cha Simba. Walitegemea kuna kichaka unaweza kukifyeka kwa wembe. Kuna vichaka lazima uende na panga, kwa maana kuna miti inaitwa mgunguti na mdimu ndani yake. Klabu iliyobakia mwamba ni moja tu. Na kuna sehemu panaotawaliwa na watu wengi. Dunia hii inatawaliwa na mmoja tu. Mungu aliposema kul, sema Allahu ahad, Mungu ndio mtawala wa dunia. Kwa hiyo ukija katika utawala wa michezo ndani ya Tanzania anatawala nani? Sema Simba.
Sema wewe.
Kwani Kisugu, kwa ufupi, kwa faida ya anayekutazama kwenye ligi sasa ya Tanzania kwa sasa, kati ya Simba na Yanga, ipi inaweza kusimama kama timu bora ikaenda kitakwimu nini kila kitu inasimama kama timu bora?
Nenda kwanza kaangalie msimamo wa ligi, alafu kesho njoo niulize swali nitakujibu. Nenda kaangalie msimamo wa ligi wa NBC. Ukimaliza nitafute kesho njoo ofisini kwangu nitakujibu hilo swali lako.
Sinajulikana Simba anaongoza na point 15.
Nimemjibu huyu mwandishi. Enda kaangalie msimamo wa ligi ya NBC. Ukishaangalia njoo niulize hilo swali nitakujibu.
Kitakwimu sasa kwenye michuano yote anazungumzia.
Kitakwimu Simba ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Kamuulizeni Alikamwe anajua.
Bana, mimi namaliza na swali langu la mwisho bana Kisugu. Mmemaliza vinara kwenye kundi, timu zinazotajwa kukutana na mnyama kuna Almasri, kuna Stellenbosch FC, kuna
Aseki Mimosa.
ASEC Mimosas na kuna timu kuna kama sio timu nne ambazo mnyama anaweza akakutana nazo kwenye hatua ya robo fainali.
Basi timu tatu tu.
Bana, kwanza umechunguliaje na kwa namna performance ya kikosi kilivyo cha mnyama?
Mkulima achagui jembe.
Kisugu.
Ukubwa wa Simba katika timu ulizozitaja yote aje.
Mimi nilikuwa na swali
Shehe, mkulima achagui jembe. Almasri umetaja wewe. ASEC umetaja wewe. Wale wengine nani wote?
Istanbul.
Istanbul umetaja wewe.
Stellenbosch.
Dhamira ya swali lako tunamhitaji nani katika hao? Ndio maana yake umetaka kwenda kujenga hilo swali. Jibu na kujibu mimi, mkulima bora achagui jembe. Na niwaambie mbele ya maiki zenu na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, Simba anakwenda nusu fainali ya shirikisho barani Afrika.
Bana, unalizishwa na performance ya timu
Kwa maana hiyo
Very nice, 100%.
na hii unatazama kama ni mpango wa mwalimu Fadlu kwamba tucheze hivi tupate matokeo, ama kiuhalisia ule ndio mfumo sahihi wa mwalimu Fadlu Davids, yani kwamba kuna muda mashabiki wanashika roho,
Ni mpango mkakati wa mwalimu, ni game approach za mwalimu.
lakini sio ule ndio mfumo wao.
Unapokwenda kwenye game, kila game ina game approach yake kutokana na eneo lipo na kutokana na opponent wako na namna ambavyo alivyo. Mwalimu Fadlu ni mwalimu pekee anakuja kutengeneza rekodi nzuri kwenye Simba katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Aidha unakwenda kuitaja klabu bingwa au unakwenda kuitaja shirikisho. Kwa miaka 15 mpaka 20 iliyopita, Simba mwaka huu ndio unaonyesha ubora mkubwa katika viwanja vya ugenini.
Kisugu bado mnajenga timu?
Tunaendelea kujenga timu.
Bwana Elie Mpanzu bwana tumemwona jana.
Ameasisti jana.
Lakini alikuwa kila kijitahidi.
Ameasisti mmoja katika watu bora jana waliyechangia kwa kushirikiana na wenzake Simba kwenda kuvuka hatua hii na kwenda kuongoza kundi Elie Mpanzu. Pasi ya kwanza kwa kisigino ana assist, anampa Kibu Dennis. Pasi ya pili anampigia ndani Shomari Kapombe. Anaiweka ndani kwa nani? Ateba, Ateba anaiweka. Mimi naamini aina ya Yanga nilivyoiona juzi uchezaji wake, wangekuwa na mchezaji aina ya Mpanzu, haki ya Mungu ile mechi wangeshinda.
Bwana Kisugu, malizia na lolote ambalo sisi hatujakuuliza, na leo asubuhi wakati unatoka nyumbani unakuja huku ukasema ukizungumza na vyombo vya habari, hili mimi nitalizungumza, labda sisi tumesahau.
Kwanza waandishi niwaambie tu katika mwezi wa Januari huu tarehe 27 amezaliwa mama wa taifa hili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ni mwezi wenye baraka, ni mwezi ambao umekwenda kutoa viongozi ambao wenye misimamo na kupenda maendeleo kwenye nchi yao. Waandishi wa habari, tuendelee kushirikiana, tuendelee kumwombea dua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi, sikiliza vizuri hapo, sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi tayari tumeshamteua kwa mgombea 2025. Kikubwa tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema na yeye na familia yake, na siku ya tarehe 27 asherehekee vizuri siku yake ya kuzaliwa. Lakini usia wangu mdogo kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, apokee keki kutoka kwa mjukuu wake Samia yenye maneno haya: Bibi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa na amani katika michezo. Timu bora ya saba kwa ubora katika bara la Afrika iko ndani ya nchi yako na imefuzu kucheza robo fainali ya shirikisho barani. Hayo maneno ya keki sherehe.
Hawaamini, hawaamini.
Hawaamini macho yao. Asante, niwashukuru sana.